Yes, karibu na 69 Sports na wakati huu unakuwa nawe Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa yaendelea kufanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Mnyama akiwa ugenini anatoa sare ya bao 1-1. Dakika 90 za tamatika, Mnyama Simba anaondoka na alama moja, anajihakikishia kuwa na alama mbili na anabuluza mkia. Nipo na shabiki wekundu wa Msimbazi Simba. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko sawa sawa?
Yaani sana.
Dakika 90 umezitazamaje?
Dakika 90 nimezitazama vizuri kwa sababu sipepesa macho.
Ndio.
Yaani muda wote nilikuwa naangalia mpira. Timu imecheza vizuri, haijacheza vibaya. Kwanza kipindi cha kwanza ilijitahidi, ilibidi tuwaheshimu kwa sababu wapinzani wetu sio wabaya. Sawa. Na hata nafasi waliokuwepo tofauti na nafasi ambayo tulikuwepo sisi.
Ndio.
Kwa hiyo tujitahidi kukabiliana nao. Hatimaye tunamshukuru Mungu, mechi imeisha kwa sare.
Ndio. Innocent Oura anaisawazishia wekundu wa Msimbazi Simba, anaingia katika kipindi cha pili na mnyama anapachika bao.
Unaweza kumalizia kabisa hapo mtu mbadi. Kwa sababu magoli kama yale wachezaji wetu wa umo hawafungi. Kwa hiyo yeye ameenda na spidi ya mpira, hatimaye mpira umefika sehemu yake na yeye amefunga.
Ndio.
Kwa hiyo pongezi ziende kwake, pongezi ziende kwa Simba. Yaani kifupi kwamba tunashukuru dakika 90 imeisha vizuri.
Ndio. Mnyama Simba katika kukitazama namna ambavyo ilivyokuwa inacheza katika kipindi cha kwanza tuliona mnyama Simba akiwa ana struggle. Kipindi cha pili baada ya mwalimu Steven Barker kufanya mabadiliko tumeona Simba ikicheza na ikitulia. Kipindi cha kwanza mlikosa nini haswa?
Kipindi cha kwanza kuna baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tunawakosa kule mbele. Ambayo wanacheza kwa ufanisi kuliko hata wale wengine ambao walianza.
Ndio.
Sio kama walioanza walikuwa wabaya, ila walikuwa hawana ufanisi, labda niseme kwa leo. Lakini walivyokuja kuingia, kwa mfano kama Innocent Oura alivyoingia nani Selemani Mwalimu, kidogo kuna kitu kilikuwa kimeongezeka kule mbele.
Ndio.
Wakakutana na mkubwa wao pale Chama. Kwa hiyo mambo yakawa yameenda vizuri.
Ndio. Shomari Kapombe anapewa red card. Kama shabiki wa Simba, namna ambavyo ulivyokuwa unatazama mpira, namna ambavyo mwamuzi alivyofanya maamuzi yake, wewe ulijisikiaje?
Mimi kama mshabiki wa Simba, ile kadi haikustahili. Kwa sababu tumeona hata wachambuzi walikuja kusema baadaye hapo. Haikustahili. Ila kwa sababu wapo kwao, unaona bwana. Na wameshaonekana wao wana nafasi kuliko hata sisi. Basi naweza kusema ile walikuwa wamewafanya kwa ajili ya kuwa favor tu, lakini ile haikuwa kadi nyekundu, haikustahili.
Ndio.
Ile ni mbeleko tu, ile nimalizia kabisa kusema mbeleko. Haikustahili kwa kadi nyekundu kabisa.
Mnyama Simba anarejea sasa nyumbani katika michuano ya kimataifa, tayari mshaondolewa rasmi, mnabakia na ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano ya ndani. Kwako wewe kama mwana Simba, safari hii namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako na hii migogoro ambayo inaendelea ya nje ya uwanja, matumaini yako ndani ya ligi kuu Tanzania bara yakoje?
Mimi matumaini yangu bado yapo. Matumaini bado yapo kwa sababu waliokuwa juu hawajatuacha gap kubwa sana. Pamoja na migogoro iliyopo. Sawa. Matumaini yangu kwamba tutakuja kufanya vizuri kwa sababu hata tunavyokuwa tunatolewa kule, yani huku ndo hasira zetu tunahamishia huku. Yani huku itakuwa kanyaga twende.
Ndio. Kitu gani kinakupa jeuri ya kutamba na kusema kwamba mnarejea ndani ya ligi kuu Tanzania bara na moto unaendelea kuwaka, ukiwatazama watani zenu wa jadi Young Africans ambao mnakuwa mnafukuzana nao wanazidi kufanya vizuri na kikosi chao kina utulivu? Kila kukicha ndani ya Simba tunasikia matamko mbalimbali.
Sikuwa na nia ya kuwazungumzia Gongowazi hapa au tuachane nao. Gongowazi bana, mimi sipendi niwazungumzie. Nataka nizungumzie timu yangu tu.
Baadaye Young Africans anacheza.
Na ndio maana nasema sitaki niwazungumzie Gongowazi kwa sababu sio timu yangu. Hizo timu nyingine za huko watajuana wenyewe kwa mafichoni huko.
Furaha ya Simba hivi sasa imebakia kwa Young Africans kufanya vibaya.
Wao wakifanya vibaya watajua wenyewe. Ila mimi kwa sasa hivi naizungumzia timu yangu.
Mchezo hapo baadaye wa Young Africans unawaambia nini watu?
Ndio huo ambao sitaki kuuzungumzia. Yaani huo watajua wenyewe, watajuana wenyewe huko.
Uzalendo hakuna.
Mimi madhali ni mshati ya togo, yani mshati ya nzi kwenye togo hili hapa sasa hivi. Hayo mambo mengine kwa watajua na wenyewe. Mimi sasa hivi nazungumzia katika timu yangu.
Ubora wa Young Africans unakuumiza kiasi hicho.
Sitaki kuizungumzia Gongowazi. Yaani mimi hapa naizungumzia Simba Sports. Umeona? Yaani mambo ya Gongowazi yabakie huko, watatolewa, watapita, watajua wenyewe. Mimi naizungumzia Simba Sports.
Uzalendo hauna.
Mimi sina uzalendo, labda uzalundo. Kabisa.
Uzalendo huna.
Sasa uzalendo nautolea wapi? Timu yangu ya taifa initese. Alafu matimu mengine ya vichochoroni yanitese. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Mnyama tayari ameshaondoka hivi sasa inatakiwa kumwombea dua mtani wako.
Ndo naumia na timu yangu sasa. Si nimetolewa? Nabaki na majonzi na timu yangu, sio matimu ya wengine hayo. Hayo matimu ya wengine wabaki wanaumia wenyewe huko. Timu ya taifa kama inanifelisha timu ya taifa. Na kujaje kushangilia watu wengine wa vichochoroni?
Ndio maana hapa nataka tuiongelee Simba Sports, Gongowazi achana nao.
Ndio. Simba Sports, baadhi ya mashabiki wanasema mwekezaji hatoi sasampa.
Mwekezaji naye ifike kipindi tumtolee macho na yeye. Lazima tumwangalie kwa jicho la pili. Si unanielewa sijui? Kwa sababu mwenyekiti alituaminisha kwamba kuna bilioni 6 ambazo amezitoa. Lakini kikosi ambacho tunakuwa tunakiona sidhani kama ni cha bilioni 6. Kwa hiyo inawezekana kweli ikawa hela haitoki hela vile jinsi ambavyo inatakiwa. Hela inayotoka ni ndogo.
Ndio.
Sababu wachezaji ambao tunakuwa tunaona wakati mwingine wanakuwa sio.
Unaona nini kiini cha tatizo ndani ya Simba?
Kiini cha tatizo ni uongozi, sio kingine.
Uongozi unafeli wapi? Sajili nzuri zinafanyika na wenyewe mnaziona.
Kwa sababu maelewano hakuna. Maelewano hakuna. Kwa sababu
Ukiwasikiliza viongozi wenyewe wanakuambia nguvu moja.
nguvu moja hii si kauli ambayo ipo toka kipindi hicho, yani toka miaka hiyo. Hii ni kauli mbiu. Umeona? Kwa hiyo hata sisi kutakuwa tunaitumia kauli hiyo. Lakini mpasuko upo kwenye uongozi.
Zimebakia takriban wiki 2 kuelekea katika dabi ya tarehe 1 mwezi wa 3. Kwa haya yanayoendelea,
Hiyo tutaiongelea ikifika. Sasa hivi kuna mechi nyingine ambazo tunakaa tuziangalie hapa. Hiyo dabi tutaiongelea ikifika. Kwa sasa hivi tunaziangalia hizi zilizo kwa karibu.
inakutia wasiwasi.
Sio kama inanitia wasiwasi, mimi hakuna kinachonitia wasiwasi. Inanitia wasiwasi nini? Kwani cha ajabu nini? Kama siku nakuta labda na Real Madrid naweza nikawa na wasiwasi. Kwa sababu ni timu kubwa afu timu ambayo sijawahi kucheza nayo. Sasa mtu kila siku mtu tunaburuzana.
Kila siku anakupasua.
Sio ananipasua, tunapasuana. Kwani toka timu zimeundwa tumekutana mara ngapi?
Miaka hivi karibuni mnyama amekuwa akipepea.
Kumbe miaka hivi karibuni. Basi hii hatujakutana. Zilizopita zishapita. Tunaangalia hii ambayo tunakuja kukutana.
Lakini mnyama anaonekana upepo mbaya unamfikia.
Hamna upepo mbaya. Vitu vya kawaida hivi.
Arbadi limeanza kuwarejea.
Hivi ni vitu vya kawaida. Hamna masala ya upepo mbaya. Hivi ni vitu vya kawaida katika michezo. Au hatuoni hata Ulaya timu zinavyokuwa zinapotea. Timu zinapotea, timu zinakuja zina struggle zinarudi. Kwa hiyo huu ni muda tu ambao tunapitia upepo fulani hivi, lakini sio nikae eti sijui nianze kuhofia sijui mechi ambayo inafuata tarehe ngapi huko, sio wakati kuna mechi bado hapa kati kama 3 hivi au 4. Siwezi kuwa na wasiwasi.
Mnajipanga mapema lakini
Sasa hivi tunazizungumzia hizi za karibu.
mmejipanga.
Bado mechi hiyo bado, ndio maana nakwambia kwamba hatuwezi hizi za karibu tumejipanga.
Hizi za karibu mchezo marejeano.
Hizi mechi za karibu tumejipanga.
Shukrani sana mwana Simba.
Asante sana.
Asante sana.